Kwa nini shetani?
Mimi nilianza 99, alafu shetani ni jina ambalo mimi nilikuwa nafanyaga vitu hivi kabla hata sijaingia kwenye mipira. Watu wakawa wananiita shetani, nikazama nalo kwenye mipira, watu wakaniita shetani wa Yanga. Okay, nilioa mke wa kwanza Morogoro. Nikashindwa kumhudumia, kumgharamia kwa ajili ya mpira.
Ndo sababu ya kuitwa shetani
Akaja ndio, huyo mke nilimuoa Morogoro Mikese, mtoto wa mzee. Baadaye tukaachana, alikuwa anaitwa Zawadi Selemani Mikese. Okay, baadaye nikaja nikamwoa Mama Rabiat.
ambaye upo naye.
Ano siko naye. Huyo naye nikamtelekeza katika wanawake ambao wamepata suruba ni Mama Rabiat. Sikuhudumia, nilitelekeza kwa ajili ya Yanga. Kila Yanga alipo nipo. Mimi hapo navyoniona, nishawahi kujenga nyumba. Baada ya Yanga naenda kucheza Kigoma. Mimi nikaenda ile nyumba nikatoa tofali. Nikatoa tofali, nikauza ili nipate pesa niende kule Kigoma.
Ilikuwa mwaka gani mjomba?
Kipindi kile ambao mzee Mpili alipotoboa ili tulivyoenda kucheza FA. Niliuza tofali zote nikatoa kabisa, nikamwita fundi. Nikapata 600,000. Nikaenda ili niangalie mpira, alafu bado ananiambia Yanga. Kwa kifupi mimi naipenda Yanga kikweli. Naipenda Yanga kikweli.
Wewe mtu wa maana, unajua kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza pengine labda wewe ni shabiki wa mpira, unashabikia Yanga uliletwa na Azam TV.
Yaani mimi sijaletwa na Azam. Mimi napenda Yanga kweli, yani Mungu ni shahidi. Kwa kuwa Yanga inanifurahisha sana sana sana. Yaani katika vitu vinavyonifurahisha, ya kwanza Yanga, ya cha pili ni mshahara wangu unaolipwa. Nalipwa mimi 600,000 kwa mwezi. Lakini niko radhi nifukuzwe kazi ili kwanza ni Yanga.
Unalipwa na nani, na Yanga?
Ah no. Kazi yangu naoifanya. Sitaki kusema kazi gani. Lakini cha kwanza ni Yanga inanifurahisha. Yaani inanikuna, yani Yanga inanikuna.
Hivi haujawahi kufikiria pengine kufanya kazi Yanga kwenye taasisi ya Yanga mle?
Yaani no, mimi hata wakinipa kazi. Mimi hata wakinipa kazi. Mimi ninachotaka nikiseme, kazi yangu nalipwa mshahara 600,000. Lakini mshahara haunifurahishi kama Yanga inavyonifurahisha. Nikishamuona mtu amevaa jezi ya Yanga mtaani, namba hata 2000. Nini nafilisika sometime na hapa watu hela nikiona amevaa jezi za Yanga. Yaani Yanga jinsi inavyonifurahisha. Yanga mimi inanifurahisha. Yanga inanifurahisha kuliko pesa.
Mbona mimi hujawahi kunipa na vaga jezi ya
Nitakupa. Nitakupa. Kwa kifupi, Mama Rabiat niliyomuoa nilishindwa kumgharamia. Kuna klipu nilisema kwamba Yanga alikuja akamfunga Namungo. Kwa kuwa Namungo tulikuwa hatujawahi kumfunga, Mayele alipiga tobo. Furaha sina, cha kuongea sina. Nikashangaa na ropoka, nikasemaje? Ningelikuwa mwanamke ningemzalia Mayele watoto hao. Mke wangu alivyosikia hilo neno alikasirika, akachukua mizigo akaondoka, akasema we sio mwanaume, utakuwa sio mwanaume. Akaondoka Mayele, akaondoka mke wangu. Kwa hiyo mpaka leo hatujarudiana bado.
Mama Rabia?
Nikimwambia anasema siwezi kurudi huko. Kisa cha kusema ungelikuwa mwanamke ungemzalia Mayele watoto watatu, mpaka leo hataki kurudi.
Kwa hiyo Mayele ndo alisababisha wachane na Mama Rabia.
Mayele ndo kanifukuzisha mke wangu, na mimi nilisema hivyo kweli, klipu zipo, walipo ni edit na Yesu ndo akakasirika. Kwa kifupi, Mama Rabiat na mzigo alionao shepu, kachukua shepu yangu, shepu yake ile na viziwa vidogo, kaondoka kule Tunduru Mkwela na mwanangu. Kwa mpaka leo nimekosa mke kisa Yanga. Lakini bado na enjoy na Yanga inafanya vizuri.
Kwa mpaka sasa hivi unaishi bila mke?
Mimi sasa hivi sina mke na kwa sasa hivi sitaki kuoa, ila na michepuko watatu.
Michepuko?
Ninao michepuko watatu na sitaki kuwataja majina. Hao michepuko ndio wanakula hela zangu.
Au kwa sababu ushakuwa star shetani ndo?
Sasa mimi ni star, ni star, michepuko wananipa wenyewe, wanakuja wenyewe, wanakuja ghetto wananifulia kila mtu tofauti.
Bwana.
Kuna siku wataka kufumaniana lakini nikamdanganya dada yangu.
Unawapangilia.
Na pesa star. Kifua kama hiki, body kama hili nimekata. Mimi star kwa ajili ya da Yanga Africa.
Yanga imekupa.
Yanga inanipa raha, Yanga inanipa maisha, Yanga raha. Yaani nakwambia hivi, kama unajijua wewe una dhambi utaenda kwa Mungu kuchomwa. Ni bora starehe yako malizie kuangalia Yanga. Unaburudika kabisa. Life